Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linaangazia ujio wa ziara ya Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier ambaye anatarajia kuingia hii leo. Fuatana nami Shununa Haji. Tangu serikali ya awamu ya sita kuingia madarakani, Watanzania wanashuhudia wingi wa idadi ya marais kuja nchini Tanzania. Leo hii Tanzania inapokea ugeni mwingine kutoka nchini Ujerumani na huyu ni Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, imeeleza kuwa ziara hii mbali na kudumisha uhusiano wa kidiplomasia na ushirikiano wa kimaendeleo baina ya Tanzania na Ujerumani, pia imelenga kukuza na kuimarisha misingi ya biashara na uwekezaji. Dawati la habari kuu likaamua kuzungumza na baadhi ya wanadiplomasia hapa nchini ili waweze kudadavua zaidi kuhusu ziara hizi. Wengine wakadai kuwa ni ziara ambazo zinafungua milango ya fursa za kiuchumi, huku wengine wakisema uhusiano wa kidiplomasia unazidi kuimarika kati ya nchi hizi mbili.
Uhusiano wa kimataifa watu wengi wanaoangalia katika jicho la nchi moja na nchi nyingine, lakini pia wameangalia nchi moja na mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo wengi tunakuja naita ile kwenye wingi au multilateralism, kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kikifanya mambo mengi zaidi. Ila kwa siku za karibuni imeonekana multilateralism haifanyi vizuri na watu wengi wameenda kwenye bilateralism, yani mahusiano ya nchi na nchi. Kwa hiyo rais wa Ujerumani anapokuja hapa manake anaipa nguvu ile dhana ya kwamba bilateralism ya mahusiano ya nchi na nchi ndio ina maana zaidi, kwa sababu ndipo ambapo makubaliano ya moja kwa moja kati ya nchi, kwa mfano Tanzania na Ujerumani, yatafanyika kwa uwazi kabisa, mikataba mbalimbali, mikataba ya ushirikiano itafanyika hapo. Kwa hiyo unaona kuna ukuaji au uendelezaji wa mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na nchi ya Ujerumani. Lakini pia kuna faida za kiuchumi, kwa sababu ukiangazia Ujerumani ni taifa kubwa kiuchumi na lina watu wengi, na sisi tumekuwa tuna sera yetu ya mambo ya nje inazungumza ni diplomasia ya uchumi, economic diplomacy, ambayo inajaribu kushajiisha hawa wawekezaji waweze kuja na kuangalia nafasi, fursa ambazo zipo hapa ambazo zitawezesha Watanzania pia kuweza kupata nafasi za kazi, kuongeza uzalishaji, lakini pia kupata hata masoko ya bidhaa zetu, kwa mfano hasa hizi za mazao ya kilimo, mazao ya mifugo, madini na vitu vingine. Kwa hiyo faida ipo, lakini pia kuna suala la mbadilishano wa kitamaduni, hasa ukiangazia elimu. Watu wetu wengi wa Tanzania wanasoma nchi ya Ujerumani, lakini pia Wajerumani wengi wanakuja kufanya utafiti hapa, na sisi tuna uhusiano wa kihistoria, kwa maana Wajerumani pia walikuwa ni waliokuwa kututawala sisi, na hata mambo mengi ya Tanzania unaweza kusema mfumo mwingi ulitengenezwa na Wajerumani. Mataifa mengine baada ya kuwa mandate territory, mfano Uingereza, ilikuta tayari vitu vingi vimekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba kuna faida nyingi sana. Na jambo lingine labda ni kuthibitisha ule ushirikiano ambao tumekuwa nao kwenye miaka mingi kati ya Ujerumani na Tanzania. Kwa hiyo faida nisema ziko nyingi sana.
Pia tumeona kwamba ziara sasa hivi zimekuwa zikifunguka kulinganisha na miaka ya nyuma. Wewe unafikiri ni kwa nini sasa hivi ziara zimekuwa ni nyingi sana?
Kwa sasa hivi ni kutokana na mabadiliko katika siasa za kwetu. Hiyo hatuwezi kuacha kusema kwa sababu sasa unaona kuna hapo katikati hakukuwa na ziara nyingi kwa sababu siasa zetu zilikuwa hazijatamani sana hayo mambo. Lakini unaweza kugundua baada ya Rais Samia kuingia, na watu wanasema kwa uwazi kabisa mama anafungua nchi, kwa maana yake ilikuwa imefungika kwa sehemu fulani. Kama imefunguliwa, maana yake ni kweli hata watu wengine wanaweza wakatamani kuja na kuona yale ambayo wanayasikia kama yapo. Kwa hiyo nadhani kuna kazi inafanyika ya ndani ya serikali kwamba kuonesha yapo kweli, mapungufu yapo, lakini yale ya kawaida ambayo yanaweza yakaelezeka, lakini kwa uwazi kabisa unaweza kusema nchi imefunguka sasa. Ndio maana hata watu wengine wanaweza kawa wanatamani kutaka kuja na kuona kama yale ambayo wanasema yale yamo, kama yamo basi watayasema.
Nini watarajie wananchi kupitia ziara hii ambayo iko sasa hivi ya rais huyu ambaye anakuja sasa hivi?
Kutakuwa kuna mikataba mingi sana ambayo itaingiwa kati ya wafanyabiashara na serikali tu ya Ujerumani na Tanzania, wakijaribu kuangazia kama nilivyozungumza fursa za kiuchumi ambazo hazitabakia kuwa na faida kwa Wajerumani peke yake, zitakuwa na faida pia hata kwa Watanzania.
Tuna kitu inaitwa reciprocity kwamba unapoalika ukaalikwa, unapokubali kutembelea nchi zingine na wao wanakuwa wanatembelea nchi yako. Kwa hiyo hiyo ni namna moja ambayo rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha hiyo kwamba yuko tayari kupokea mialiko na yuko tayari kutembelea nchi mbalimbali, na utayari huo umepelekea kwamba na yeye anapoalika marais wengine na viongozi mbalimbali wanakuja, hata mikutano ya kimataifa inakuja. Kwa hiyo ni ile wanaita political willingness, yani ridhaa, I mean, maamuzi ya kisiasa kwamba bwana, mimi nitakuwa na mahusiano na nchi zingine, nitafungua ukaribu na urafiki na diplomasia ndio hiyo urafiki. Kama ukifanyiwa fanya, ukitendewa tenda. Kwa hiyo katika hilo kwa kweli tunaona kabisa nchi inafunguka na faida zake ni dhahiri kabisa zinaonekana tunapopokea hawa wageni.
Lakini pia wewe kama wewe, kitu gani ambacho unatamani kiweze kuzungumzwa baina ya nchi ya Ujerumani pamoja na Tanzania katika ujio huu?
Ujerumani tuna historia yao nao ambayo ni kubwa, na kwa namna moja ama nyingine wao ndio walikuwa taifa la kwanza lililotujenga kama Tanganyika, likatupatia mipaka na vitu kama hivyo, na kuna vitu ambavyo waliviona, kuna vitu ambavyo walivianzisha, na baada ya vita, of course tunajua vita ya kwanza ya dunia, Uingereza ikaachiwa nchi kwa ajili ya kutuwezesha tufikie uhuru, na baada ya uhuru tukaweza kuwa na hiyo hiari ya kuwa na mahusiano ya kidiplomasia na Ujerumani ikawa ni nchi mojawapo ambayo tumefanya nao mahusiano ya kidiplomasia kwa muda mrefu sana tangu tumepata tu uhuru. Kwa hiyo ni taifa ambalo kwanza lenyewe sasa hivi ni limeendelea sana na lina uwezo mkubwa na lina wawekezaji wakubwa ambao tu tukiwa na ukaribu nao basi tutapata hizo faida, kama kwa mfano kuongeza uwekezaji. Sasa hivi sera yetu ya mambo ya nje ni diplomasia ya uchumi inavutia kwamba tualike wawekezaji. Kwa hiyo nchi ambayo ina wafanyabiashara, ina capital, ina mtaji, nafikiri ni vitu ambavyo tunaweza tukaviangalia kabisa kwa ukaribu kwamba ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawaonyesha fursa zilizopo, wanaweza wakakutana na labda wajasiriamali wetu au wafanyabiashara wetu wakawaonyesha jinsi gani ambavyo labda kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika, lakini kwa kukosa tu mtaji tunashindwa kufanya. Kwa hiyo wao wanaweza wakaingia na kwa kutumia mlango huo wa kuanzia kwenye mahusiano ya kidiplomasia mpaka tukapata kukutanishwa na wafanyabiashara au vyanzo vya mitaji. Kwa hiyo ni fursa ya kuona Tanzania inaweza ikawa tena ikapokea mitaji, ikapokea foreign investment, yani ile uwekezaji kutoka nje. Na kingine tunapenda vile vile utalii. Nchi tajiri ni nchi ambayo watu wana uwezo wa kusafiri. Lakini unajua unapokuwa nchi yako haingii katika vyombo vya habari hasa vya nchi zingine, mtu hawezi kufikiria kwamba bwana kuna nchi kama hii, kwa sababu kuna wanasema tourism destination nyingine tu kubwa duniani ambazo labda zina vivutio kwa sababu tu zimetangazwa sana, zimesikika sana, lakini Tanzania na uzuri wake labda haijasikika. Kwa hiyo unapokuwa na matukio kama haya, media za kimataifa zikija, habari zikaripotiwa kule kwamba kuna rais wa Ujerumani alitembelea Tanzania, inavuta attention, na hii inaweza kupelekea hata wageni kutoka Ujerumani yenyewe na nchi zingine ambazo zinafuatilia siasa za Ujerumani. Kwa hiyo na tunaona kabisa kwetu sisi utalii ni eneo ambalo bado liko chini sana. Yaani nilikuwa naongea na wanafunzi wangu nawapa changamoto, nikawaambia hebu Google tu mji wa London au Paris kwa mwaka unapokea watalii wangapi? Sawa, utakuta ni milioni 30 mpaka 40 huko. Lakini Tanzania tunasema tuko kwenye 1.6, milioni moja na hata milioni 2 hatujafika. Lakini angalia tu vivutio tulivyo navyo.
Ni vikubwa. Kwa hiyo ina maana ni jambo tu la kutangaza na ni fursa.
Lakini nini mitazamo ya wanadiplomasia wachanga?
Tunachotaraji na tunachotamani sana kama Watanzania ni kutengeneza fursa katika nchi hizi mbili, sababu tunaposema mahusiano ya kimataifa hakuwi na mahusiano ambayo hayana faida. Faida kubwa tunayoipata Watanzania, kuna Watanzania wanaoishi Ujerumani kama diasporas na kuna Wajerumani wanaoishi Tanzania. Kwa hiyo Wajerumani wanaoishi Tanzania wanafarijika sana kuona juhudi za Mheshimiwa Rais wa Tanzania kutembelea nchi tofauti tofauti, lakini sasa na wale marais wanakuja ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tutarajie ama tunatamani wa discuss kuhusiana na miundombinu ya nchi, kuzungumzia kuhusiana na maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kuja kwake naamini ni faraja katika nchi, katika miundombinu ama mambo ambayo yalikuwa yamepangiliwa kama nchi kuyafanya, naamini atatekelezwa vizuri zaidi.
Ni kwa nini zamani ziara kama hizi hazikuwa nyingi tofauti na sasa hivi tunaona ziara zikiwa zinafunguka ni nyingi mno? Nini hasa sababu kwa upande wako nafikiri?
Okay, kwanza binafsi kabisa nadhani zama zimebadilika. Ukiangalia kipindi cha nyuma mataifa walikuwa na vipaumbele vyao mbalimbali. Kila taifa lilikuwa lina kipendeleo chake mbalimbali. Na ukiangalia kipindi cha nyuma masuala ya usalama, ulinzi vilikuwa ni vitu, kwa sababu ni vita ambavyo vimekuwa vimekipigana kadri nyuma. So sasa hivi nyanda zimebadilika, tunatazamia mambo mengi. Kuna issue, kuna masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kuna swala la uwekezaji, kuna masuala ya upatikanaji wa resources tulizonazo. So resources zimekuwa ngumu, vimeadimika, upatikanaji nishati na kudumisha kuwa na mahusiano ya nchi kwa nchi inatusaidia sisi kuimarisha uhusiano ambao tuko nao, si kiuchumi zaidi, hata kisiasa na hata ile kujamiiana, kwa sababu wao wanavyokuja kuna vitu sisi tunanufaika navyo, lakini sisi kama Watanzania kuna vitu vya kuwapatia. So tupende tu kushukuru, tunashukuru kutoka mwanzo hapa awali serikali ya Tanzania kwa kudumisha mahusiano. Tanzania ni nchi ambayo imekuwa na amani sana, ni jambo la sisi kujivunia binafsi kwa hilo. Ni tofauti na nchi nyingine, tunaona swala la amani na ulinzi limekuwa ni tata sana, lakini Mungu anazidi kutuwezesha. So tuishukuru serikali ya Tanzania na jinsi ambavyo tunajamiana na serikali za mataifa ya nchi nyingine.
Lakini pia unafikiri kwa nini Tanzania inashirikiana na nchi nyingi zaidi ukilinganisha na nchi nyinginezo za Afrika?
Binafsi nadhani Tanzania kwa takriban miaka mingi iliyopita tumekuwa mstari wa mbele. Hatuna upande kwamba tunasimamia, kuna upande tunatetea upande hasi ama upande nini, lakini zaidi kito chetu ambacho cha thamani tumekuwa tukikitanguliza na kukipa kipaumbele sana ni kujitahidi kuangalia ni namna gani tunavyotafuta suluhu juu ya mataifa ambayo yamekuwa yakikabiliana na changamoto. Ukiangalia toka enzi za Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Kikwete, baba wa taifa. So niseme tu ni taifa ambalo tumebarikiwa kwa namna moja ama nyingine. Kuna wasomi walio wengi, kuna viongozi wa busara. Haimaanishi kwamba mataifa mengine hayana uongozi huo. Sema ni vile tumekuwa tukiimarisha, tukitafuta namna nzuri zaidi ya kuimarisha na kuangalia ni namna gani tunavyozungumza ajenda zetu ambazo ni sehemu ya vivutio vyetu sisi kama vivutio nchini, lakini sisi kuvitangaza vilivyo vyetu kwenye mataifa ya ugenini.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Hapo kesho Rais Frank Walter Stiemener atasafiri kwenda wilayani Songea mkoani Ruvuma kutembelea makumbusho ya vita vya Majimaji na shule ya msingi ya Majimaji. Tanzania na Ujerumani zimekuwa na uhusiano mzuri wa kidiplomasia uliodumu kwa muda wa miaka zaidi ya 60. Nchi hizi mbili zinaendelea kushirikiana kwenye sekta mbalimbali za kimkakati, hususan biashara na uwekezaji, maji, afya, usawa wa kijinsia, uwezeshaji wanawake na uhifadhi wa bioanuwai na usimamizi wa fedha, utalii pamoja na malikale na utamaduni. Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.